MsituWaGwizulu sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo mara baada ya Aisha na Justin kukutana, wote walipigwa na kisha wakazima. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 11. Justin ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kabisa kuyafumbua macho yake. Alishangaa sana mara baada ya kujiona akiwa katika kiwanja ambacho mara nyingi kwa duniani huitwa jangwani. Hakukuwa na mtu wowote zaidi ya michanga mingi, huko jua likiwa kali zaidi. Alishangaa sana kuona akiwa amefungwa mikono juu ikiwa imening'inizwa. Akajikuta akiwa anaachia mguno tu kwa nguvu. Mguno ule uliweza kutoka katika masikio ya kiumbe aliyefungwa pembeni yake kama alivyokuwa amefungwa yeye. Kiumbe yule akanyanyua kichwa chake na kuangaza alipokuwa amefungwa Justin. Afadhali hata umeamka. Nilikuwa naomba uamke mapema maana msaada wetu sote unategemea kwako. Aligeuza macho yake ubavuni mwake mara baada ya kusikia sauti ile ikinong'ona. Zena? Akaita vile kwa nguvu huku mapigo ya moyo wake akipokea mshtuko aliokuwa ameupata. Nguvu zilianza kumwisha pale pale. Alijua kabisa kwamba hawezi kuwa hai tena. Ikiwa kiumbe aliyekuwa anampatia msaada yuko pale, itakuwaje sasa kama waliowafunga pale ni wale majini? Akainamisha uso wake chini. Justin. Zena aliyekuwa anaonekana amechoka huku akiwa ametapakaa damu mwili mzima aliita vile kwa sauti ya kuchoka na ya chini kweli kweli. Justin hakuitika. Badala yake alibaki tu akiwa anamtazama Zena. Nilikupatia maagizo vizuri tu. Kwa nini lakini hukutaka kuyafuatisha? Kwa nini lakini Justin unakuwa hivi? Tatizo liko wapi Justin? Zena alizungumza vile kwa sauti ya upole yenye kulalamika. Lakini uliniambia kwamba hakuna yeyote atakayekuwa ananiona. Lakini yule binti aliniona. Ina maana kwamba hakuwa binadamu. Hata kama alikuwa ni binadamu. Lakini kumbuka kwamba nilikwambia usizungumze na mtu yoyote Justin. Justin, kwa nini lakini? Naomba nisamehe sana Zena. Samahani sana. Sikulijua hilo. Naomba nisamehe sana Zena. Haisaidii Justin. Ukimya ulitawala huku Zena akiwa kama anayefikiria kitu fulani vile, na baadaye akamgeuzia uso wake tena Justin. Haya, sikia sasa. Kuna njia moja imebaki. Na hapo ukifeli basi wewe, mimi pamoja na wengine wote waliofungwa hapa tutapata nafasi ya kuona tena ulimwengu wala dunia. Samahani kwanza. Kwani bado tuko msituni? Ndio. Bado tuko katika msitu wa Gwizulu. Mji wa Gwizulu sio msitu peke yake, lakini kwenye utajiri na mali zote ndio kule msituni. Justin alitingisha kichwa kuashiria kwamba alikuwa ameelewa. Zena akaendelea kuzungumza. Sikia. Umemwona huyo binti hapo? Akamwonyesha kwa ishara ya kichwa upande wake mwingine. Justin akageuza kichwa chake kutazama kule ambapo alikuwa ameonyeshwa, lakini kabla hajamuona yule binti aliambiwa, macho yake alikutana na sura ya mtu aliyekuwa anamfahamu. Alikuwa ameinamisha kichwa chake chini kikiwa kinaning'inia huku macho akiwa ameyafumba tu. Ruben akazungumza vile kwa mshangao sana akiwa anamtazama mwanaume yule aliyekuwa ananing'inia pale. Umeona sasa unavyokuwa Justin? Nimekwambia mwanamke wanashughulika na mtu ambaye sijakueleza. Hebu tuliza kichwa chako hicho bwana. Zena alizungumza vile kwa sauti ya chini iliyotoka kiasira kweli kweli. Ndipo Justin akanyanyua kichwa chake kutazama upande wa pili wa Ruben. Ndipo macho yake yakatua kwa binti mweupe. Alikuwa akining'iniza kichwa chake huku naye pia akiwa anaonekana kwamba bado yuko usingizini. Akageuza uso wake kumtazama Zena. Huyu ndo yule binti aliyesababisha nikosee masharti walionieleza? Ya, ndo yeye. Lakini hakupaswa kuwa hapa. Ni mimi ndiye niliyesababisha naye awepo hapa mara baada ya kuona na msaada mkubwa wa maisha yako. Wao walimwacha pale pale mara baada ya kumzimisha. Lakini kwa kuwa ulishaharibu masharti na kisha nikapata taarifa hizo, kwa hivyo nikaona nije kwa ajili ya kutoa msaada.
Nilipofika nikakukosa kwa sababu ulikuwa tayari umeshabebwa. Ndipo nikamchukua binti huyu na kisha kumtupa katika himaya yao kabla ya mimi pia kuvamiwa na jeshi lao na kisha kukamatwa wote na kuletwa hapa ambapo nikawakuta nyie mkiwa hampo katika fahamu zenu. Zena akameza mate kidogo na kisha akaendelea kuzungumza. Mpango wangu na unaenda kukamilika mara baada ya wao kunifunga karibu yako. Sasa naomba nisikilize kwa makini sana Justin, haya ambayo nakuambia ili kusudi uyafuatishe. Justin alikuwa makini sana kusikiliza, na hapo umakini ukazuka zaidi mara baada ya kuambiwa kwamba awe makini. Nadhani muda huu hapo kwenye kikao maalum cha kupanga kundi gani lianze kuuawa, yani kati yetu sisi pamoja na majini. Tutajua huko mbele. Lakini nikwambie kitu kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kutetea uhai wako. Kwa hivyo hata ikitokea mimi ndio wa kwanza kuuliwa, basi usiogope. Uifuatisha tu kile ambacho nimekueleza. Lakini angalizo, ikitokea unaanza wewe kuuawa kabla ya yule mzee pale. Zena alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha kwa ishara ya kichwa kwa mzee aliyekuwa ananing'inia. Alikuwa ni mzee wa tatu kutokea pale ambapo alikuwa ananing'inia yeye. Yupi? Justin akauliza vile kwa akiwa anajaribu kuchunguza, lakini kutokana na uwezo wake wa kibinadamu hakuweza kabisa kumwona mzee yule. Wanne kutoka hapo ulipo wewe ukianza kunihesabia mimi. Ehe, Justin akaweka umakini kuendelea kumsikiliza. Ndio hivyo. Ukianza kupelekwa kwenye chumba cha kifo kabla ya yule mzee ambaye ni binadamu mwenzako, utakuwa na kazi nzito sana, na sijui kama utaweza vipi kumudu, maana na ulitafuta yeye. Ndio hilo ambalo wewe pia unalihitaji. Alafu yeye uwezo wake ni mkubwa sana kuliko hata baadhi ya majini hapa. Justin akaogopa sana mara baada ya kusikia vile. Ni kuomba Mungu tu. Na mimi ukibaki wewe na yeye, wewe hautakuwa na chako kabisa. Sina namna nyingine ya kukusaidia. Labda vinginevyo mimi niwe hai. Justin akaishia kuguna tu. Usiguna Justin. Njia ya kujinasua katika vita hii ni kubeba kiasi chochote, hata tone moja tu la damu za binti yule ambaye nimekuonyesha pale. Majini hapa yote yanamtii kiongozi wao, na kwamba ukifanikiwa tu kumuondosha kiongozi wao, basi wengine wote hawatakuwa na nguvu tena ya kuweza kuilinda hazina ambayo inatafutwa na watu wengi sana mashuhuri duniani. Na hapo ndipo ushindi utakuwa wa kwako. Utamuondoshaje sasa? Ni kwa kumrambisha damu kutoka kwa yule binti pale. Zena alinyamaza kidogo na kumeza mate yake na kisha akaendelea kuzungumza. Sasa mtihani utakupata endapo utamwangamiza mkuu huyo wa majini, wakati ule binadamu niliyokuonyesha pale bado yuko hai. Ukifanya masiara unaweza kupotea. Sasa nitafanyaje? Ngoja kwanza. Kuna maombi nitajaribu kufanya kama nione naweza kupandikiza kile ambacho nahitaji kifanyike. Lakini ukifanikiwa kumrambisha hiyo damu, usikae hapo. Kimbia. Kimbilia ndani ya lile jengo la piramidi. Zena alizungumza vile huku akiwa anainamisha kichwa chake chini, akayafumba macho yake na kisha kuanzisha maombi ya kijini kimya kimya. Kwa majini hilo lilikuwa linawezekana na kuna sala zao maalum. Endapo jini fulani atakuwa anataka mawazo yake ndio yatumiwe, basi uziendea sala hizo ambazo huwa ni maalum kwa wachache sana. Justini alibaki tu akiwa anaibia kama ataweza kumwona yule mzee aliyekuwa ameonyeshwa na Zena, lakini wapi, hakuweza kabisa kumwona mzee yule kutokana na kuzibwa na viumbe vilivyojipanga kabla ya mzee yule. Na huyo ndiye aliyekuwa ni mzee Kobe mwenyewe aliyekuwa akishirikiana na Ruben kwa ajili ya kuipata hazina iliyomo ndani ya msitu wa Gwizulu. Na ndiye yeye aliyeweza kuwaokoa Mesa pamoja na mwenzake Ruben waliokuwa kwenye hatari ya kutaka kuuawa. Kile kipindi cha mvua ikiwa inakaribia kushushwa katika vichwa vya wale wawili, akajitokeza na kisha kaanza kupambana na yale majini. Alifanikiwa kuwaua majini wengi, lakini mwishoni akadhibitiwa na Astaroth mwenyewe. Astaroth alichukia sana, aliamuru akafungwe katika jangwa la mateso pamoja na Mesa na mwenzake Rubeni, na huku akiwa anaahidi kwamba atawapatia adhabu kali sana. Haikupita muda mrefu, Beni naye pia alifikishwa mbele yake akiwa na kiongozi wake waliopanga kumpindua Astaroth. Akaamrisha nao pia wafungwe sehemu hiyo hiyo wakisubiri adhabu. Na muda si mwingi malkia wa maafa ambaye ndiye Joyce kama alivyokuwa amejitambulisha kwa Justini akaingia akiwa amembeba Justin aliyekuwa hajielewi, naye akaamriwa afungwe pale ambapo wenzake walifungwa.
Basi safari ya kuelekea katika mji huo waliouita jangwa la mateso ikawadia. Walikuwa na mateka wao, na huko ndiko Zena akiwa anaisha pia walikokuwa wamefikishwa. Astaroth akiongoza majini wenzake waliingia ndani ya jengo moja la piramidi, huko nje pale akiwaacha mateka wake wakiwa wanalindwa na baadhi ya wanajeshi wake. Vile vile majini walijitokeza kushuhudia adhabu hiyo waliokuwepo pale nje, na walikuwa wameingia mle kwa lengo la kujadiliana ni kundi gani waanze nalo katika maangamizi. Kama wote mnavyofahamu, kuna wenzetu katika sisi wameasi, na kama ilivyo kawaida, muasi yoyote adhabu yake ni kifo, tena mbele ya hadhara. Alizungumza vile Astaroth aliyeketi mbele ya jengo hilo kwenye kiti kikubwa, huku mbele yake wakiwa wameketi wafuasi wake kwenye viti vilivyokuwa vimetengeneza duara. Walikuwa wameizunguka meza ndefu iliyokuwa na bilauri za vinywaji mbele ya kila mmoja, wakatingisha vichwa kuafiki kile ambacho alikuwa amesema mkubwa wao. Basi leo tumeitana hapa ili kusudi niweze kujadili na nyie kama wafuasi wangu. Mnipe mawazo yenu, ile kundi gani mnaliona linafaa kuanza kuhukumiwa. Kama inavyojulikana kwamba binadamu pia ni moja kati ya waasi wetu, ni vyema mngependekeza sasa kundi lipi lianze. Narudisha kwenu. Mkuu yule alimaliza kuzungumza vile kwa kunyosha mkono wake wa kushoto na kukamata bilauri yenye kinywaji ndani yake. Akaipeleka kinywani mwake na kisha kuishusha kabla ya kupakia mafundo kadhaa ya kinywaji kile tumboni mwake. Mmoja alinyosha mkono, alikuwa ni yule mfalme wa mauti. Astaroth akamruhusu kuweza kutoa maoni yake. Kwanza nianze kwa kusema kwamba nina uchungu mkubwa sana kwa kumpoteza mrembo wetu, mchapakazi anayejituma na pia mwanaidara mwenzetu Rehema. Hakika kwa kifo chake lazima walipie. Na mimi kwa upande wangu napendekeza kwamba binadamu ndio wawe wa kwanza kuolewa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wenyewe ni wajanja sana, wanaweza wakatuzidi kete mbele yetu endapo tutawaacha kwa sekunde nyingi zaidi. Majini wenzetu naamini kwamba kuna yote anayeweza kutuzidi ujanja sisi. Ni hayo tu. Asante. Mara baada ya kutoa maoni yake aliketi chini na wenzake walimpigia makofi mara baada ya kutoa maoni hayo. Jini mwingine akanyosha mkono, Astaroth akamruhusu akasimama kutoa maoni yake. Nakushukuru sana mkuu kwa kunipatia nafasi ambayo ni kubwa sana na umetuheshimu kweli kweli. Mimi napendekeza kwamba tuwe tunachanganya changanya. Akienda jini mmoja anaenda na binadamu mmoja, hivyo hivyo mpaka wanaisha, kwa sababu wote ni tishio kwetu. Kwa hivyo tusiliache kundi lolote liwe peke yake kwa muda mrefu. Kama tulivyowachanganya kule, basi na kwenye kuwaua ni vile vile, na kutufanya hivyo hivyo. Asante. Alimaliza kutoa maoni yake na kisha kaketi chini. Ni makofi mengi ndio aliyofuata, na hata wote waliunga mikono wazo hilo, na hilo ndio likapita. Astaroth alifunga kikao na kuamuru wote warejee katika uwanja wa mateso. Upepo ndio uliovuma wakati majini hao wazito wakitoka ndani ya jengo hilo, huku akiwa anaongozwa na yule jini aliyezingirwa na wadudu. Walifanikiwa kufika. Astaroth aliketi kwenye kiti kilichopo kivulini akiwa anaangaza macho yake walipoketi mateka wao ambao kulikuwa na jua kali sana likiwaka. Justin, usilale, wamesharejea tayari. Zena alizungumza vile akiwa anamshtua Justin ambaye alikuwa anasinzia. Mara ikasikika sauti ya baragumu baada ya kupulizwa kwa nguvu. Wote waliolala wakashtuka, na hata Ruben aliyekuwa hawezi kusikia, na sauti ile iliweza kupenya ndani kabisa masikio yake. Aliamka kutoka kwenye usingizi. Waliangaza macho yao kutazama mbele ambapo waliuona umati wao umejaa ukiwatazama wao. Kilichotuleta hapa si kingine bali ni kushuhudia adhabu kwa viumbe wenzetu ambao walikuwa kati yetu na wakaamua kutusaliti, yaani kwa lugha ya kijini tunaita kuasi. Na pia tunao binadamu walioshirikiana na majini yetu katika kuasi, nao wataipata adhabu hii ambayo inaumiza. Jini ambaye alikuwa na dhamana ya kuzungumza kabla ya adhabu alizungumza vile kwa kuipaza sauti yake juu kuwaelekezea majini wenzake. Mtukufu wetu Astaroth amepitisha adhabu hii baada ya kusainiwa na mfalme wa mauti. Kwa hivyo nawapisha wenye jukumu la kuita majina ya wale wanaoenda kuuawa. Alimaliza kuzungumza vile huku akiwa anainamisha kichwa chake kuelekezea kule ambapo alikuwa ameketi Astaroth, na kisha akazipiga hatua kurejea pale kwa viongozi wake walipokuwa wameketi.
Jini aliyekuwa anahusika na idara ya kupitisha waliokuwa wanatakiwa kuuawa akasimama na kisha kuelekea pale ambapo alikuwa ametoka mwenzie. Akainamisha kichwa chake kuelekezea pale ambapo alikuwa ameketi Astaroti, ishara ya kutoa heshima. Astaroti akaipokea amri ile, akainuka na kisha kunyoka. Akatoa karatasi kwenye moja kati ya mfuko wa suruali yake aliyokuwa ameivaa, akaikunjua vizuri na taratibu akaielekezea karibu kabisa na macho yake. Anayeanza kutufungulia hukumu hii si mwingine bali ni, akasita kidogo huku akiwa anatazama wale mateka. Aligundua kwamba kila mmoja alikuwa akimtazama kwa macho alionyesha huruma kweli kweli. Bufo, mimi uongozi wa kuamuru kwa matakwa yao bila kufuata sheria siuwezi. Bora tu niwe muasi. Haiwezekani mimi nikataliwe kuolewa na binadamu, alafu wengine waruhusu kuoa binadamu. Kweli naleta maana? Maana yake nini sasa? Niambie Bufo. Mimi siwezi kabisa. Yaani bora niwe tu upande wa wanadamu. Ni bora hivyo Bufo. Yule jini ikamrudia sauti hiyo kichwani mwake mara baada ya kutaka kutaja jina la aliyekuwa anapaswa kuanza kuhukumiwa kifo. Kila alipokuwa anataka kulisoma jina hilo, sauti hiyo ilikuwa inaendelea kutesa tu kichwa chake kwa kujirudia rudia. Akajikuta akiwa anatirisha tu machozi na kudondokea katika barua ile. Bufo. Sauti ya kufoka ilisikika kutokea nyuma yake. Bufo wala kugeuka, badala yake alikuwa anaendelea tu kudondosha machozi. Bufo, natuchelewesha. Kelele hizo hazikusaidia kabisa Bufo kufanya kile ambacho alikuwa anataka wao. Alibaki ameganda tu akiwa anatazama barua ile kwa uchungu mzito sana. Mara ndege mkubwa jamii ya tai, lakini yeye alikuwa ni mkubwa kufikia hatua ya gari aina ya Fuso. Akatokea juu yake na kisha kumnyakua. Ndege yule akapotelea hewani akiwa amembeba Bufo. Baadaye kelele zilisikika kutokea huko juu na kisha ukimya ukafuata. Na baada ya muda kidogo ile karatasi yenye majina ikaonekana ikipepea kutoka hewani na kutua pale ambapo alikuwa amechukuliwa Bufo. Msaidizi wake ambaye alikuwa ni Malikia akasimama haraka haraka na kisha kwenda kuiokota barua ile, akaipeleka karibu na uso wake na akaanza kusoma jina la mtu aliyekuwa anapaswa kuuliwa, anayepaswa kuuawa. Akajikoza na kisha akarejea tena katika hali, akajikoza na kisha akarejesha tena macho yake katika barua ile. Anayepaswa kuanza katika hukumu hii ni Zena binti Koresh. Malikia aliita jina hilo kwa pozi huku akiwa anatazama kule ambapo alikuwa amefungwa Zena. Justin aliyetoa macho yake pima kuonyesha mshtuko mara baada ya kusikia jina hilo. Zena. Ninaota ama sijasikia vizuri? Justin akajikuta akiwa anamwachia swali Zena huku akiwa anamkodolea tu macho. Zena akaachia tabasamu huku akiwa anamtazama Justin kipindi wanajeshi wakija mkuku mkuku kuweza kumchukua. Fanya kama nilivyokuambia. Hakikisha kwamba unaipata damu ya binti yule. Huyo binti uko hedhi. Na hedhi ni haramu kabisa kwa Astaroti. Jitahidi kwa njia yoyote ile ili uweze kufanikisha. Zena alikuwa anazungumza haraka haraka huku akiwa anajikaza asitoke na machozi. Justin bado alibaki kwenye mdowazo tu asiamini kabisa kile ambacho kinaenda kutokea, kama ni kweli ama alikuwa ndotoni. Zena. Zena alikuwa anamuita vile wakati wale wanajeshi wa kijini wakimfungulia kwa ajili ya kwenda kutimiza hukumu yao. Zena akalijenga tabasamu usoni mwake huku mchozi katika jicho lake la kushoto ukimdondoka. Justin naye akajikuta akiwa analengwa na machozi katika macho yake. Alibaki tu amedua asiamini kabisa kile ambacho kinaenda kutokea. Na huku alikuwa anashuhudia Zena akiwa anatolewa mkuku mkuku kupelekwa mbele ya Astaroti kabla ya hukumu. Beni pale ambapo alikuwa amefungwa akajaribu sana kupaza sauti kumuita Aisha ili amweleze namna ya kufanya kukwepa kifo, lakini maskini Aisha alikuwa busy sana tu na kulia. Alikuwa anajua kabisa kwamba mwisho wake umefika. Beni aliita we mpaka baadaye alichoka tu bila mafanikio. Ikabidi atulie tu aangalie kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Zena alifikishwa mbele ya Astaroti na kupigishwa magoti. Akainamisha kichwa chake chini kijeuri ili kusudi asiangaliane na Astaroti. Hivi wewe binti mwanamfalme wa himaya ya Gwizuru, ni kitu gani hasa ulichokosa? Kipi ulichokosa kiasi cha kufanya ushirikiane na viumbe visivyo asili yako kuviangamiza viumbe vyenye asili yako? Nadhani hukuwajua vizuri binadamu wewe, lakini hakuna shida. Unaweza ukaenda kuwajua vizuri huko ahera. Mpuuzi mkubwa wewe.
Astaroti akamaliza kauli yake huku akiwa anaidaka shingo ya Zena na kuipeleka kinywani mwake. Akaanza kuinyonya damu kutokea katika mwili wa Zena. Zena kila alipokuwa anataka kujitingisha ili atoke katika mikono ya Astaroti, lakini hakuweza kabisa kujibiringisha hata nukta. Alibaki tu ametulia wakati damu yake ikihamishwa kutoka mwilini mwake na kutoka katika mwili wa Astaroti. Zena aliendelea tu kubaki kimya mpaka pale alipogandishwa macho yake katika uelekeo mmoja, na hapo ndipo damu zilikuwa zimeshaisha kabisa katika mwili wake. Astaroti akamwacha na kisha kudondoka chini kama mzoga. Zena hakuwa tena na uhai. Chukua kamalize. Astaroti alizungumza vile huku akiwa anatoa vipande vya nyama vilivyokuwa vimegandia katika meno yake, akayarudisha meno yake ndani. Mfalme wa mauti akachukua mwili wa Zena na kwenda kuudumbukiza kwenye shimo lililokuwa limejengwa kwa saruji imara. Na baada ya kumdumbukiza ndani ya shimo hilo, akanyosha mkono wake juu, na alipoushusha ulikuwa na jiwe kubwa lililokuwa limechongoka mbele, na akalizamisha kwenye shimo hilo. Japo Zena alikuwa tayari ameshafariki dunia, lakini sauti ya kilio kikubwa ilifuata mara baada ya kuchomwa na jiwe hilo. Kilikuwa ni kilio kilichowahamisha ndege juu ya miti ndani ya msitu wa Gwizulu. Mwenye dhamana ya kuita majina akainyanyua karatasi ile tayari kwa kusoma jina ambalo lilikuwa linafuata mara baada ya Zena. Anayefuata sasa ni Mesa. Sio Mesa mwenyewe ndio alikuwa ameshtuka baada ya kusikia jina lake lilikuwa linaitwa, bali hata Aisha pia naye alishtuka sana na kujikuta akiwa analia kwa sauti ya juu sana. Hey, kimya. Aisha akapunguza sauti kuelekezea tu kilio chake chini chini. Wanajeshi kama kawaida yao wakamfuata na kisha kumnyakua juu juu, wakamkokota mkoko mkoko Mesa mpaka pale ambapo alikuwepo Astaroti. Wakamchuchumalisha. Mesa alikuwa anatetemeka huku akiwa anamtazama Astaroti kwa jicho juu juu kweli kweli. Nitazame. Astaroti akamwongelesha kwa sauti yake iliyojaa vitetemeshi kweli kweli. Mesa akanyanyua uso wake na kisha kumtazama. Na kuacha huru urudi duniani. Lakini sitokuacha hivi hivi. Lazima nikupe adhabu ili ikawe simulizi kwa binadamu wenzako wote wenye tamaa kama wewe. Astaroti alizungumza vile akiwa anamtazama Mesa. Mesa alibaki tu akiwa anatetemeka akiwa anasubiri adhabu hiyo. Haya, kimbia toka hapa. Uelekeo ni ule. Alizungumza vile huku akiwa anamuonyesha kwa mkono sehemu ya kukimbilia. Mesa hata hakutaka kabisa kuuliza mara mbili mbili kwamba atapitaje pitaje kutokea duniani. Akajinyanyua na kisha kuanza kukimbia huku akiwa anaacha nyama nyama zake za nyuma zilizokuwa wazi zikiwa zinajitingisha tu. Mwenye mamlaka ya kuita majina akaitazama ile barua tayari kwa kutaja jina la mtu ambaye alikuwa anafuata. Anayefuata ni Zombo, akatamka na kisha akatazamisha uso wake ndani ya barua ile. Beni akanyanyua uso wake na kisha kutazama pembeni yake kama anaweza kumuona mmiliki wa jina hilo. Lilikuwa ni jina la kiongozi wake aliyekuwa anapanga na idili za kumpindua Astaroti. Bila kuchelewa, majeshi ya kijini akamfikia, yakamnyakua mara baada ya kumfungulia. Wakamfikisha mbele ya Astaroti na kisha kumpigisha magoti. Astaroti akamtazama Zombo kwa macho yake yaliyokuwa yamejaa hasira kweli kweli. Wewe ndio uliokuwa unataka cheo changu, alizungumza vile huku akiwa anaachia cheko tu huku akiwa anatazamisha uso wake angani. Cheko hilo liliweza kupokewa na walinzi wake wa karibu, nao wakajikuta wakiwa wanaangua vicheko kwa staili ile ile aliyokuwa akitubia mkuu wao. Astaroti akanyamaza na kisha kukirudisha kichwa chake chini. Alikuwa anamtazama tu yule mtumiwa wake. Walinzi wake pia wakanyamaza. Ukimya ukatawala. Astaroti akaukata ukimya ule mara baada ya muda mrefu kupita akiwa anamtazama tu mateka wake. Unaenda kufa kifo kibaya sana leo. Astaroti hajaribiwi na wala hajawahi kabisa kujaribiwa. Alizungumza vile akiwa anamkodolea macho Zombo aliyepiga magoti chini ya miguu yake. Zombo akaachia cheko la uchovu. Astaroti alishangaa sana kuona hali ile. Akamtazama kwa hamaki sana kabla ya kumwachia swali. Kwa nini unacheka? Unanidharau ama? Hapana, sikudharau. Lakini nacheka kwa sababu nakuona mjinga ambaye umesahau ninakoenda mimi. Ndiko na wewe pia utaenda huko huko. Kama sio leo, basi hata siku nyingine. Ni lazima ufe Astaroti. Ni kofi zito lililofuata shavuni kwa Zombo mara baada ya kauli ile.
Akajikuta akiwa amerushwa na kutoa karibu kabisa na kisima cha mauaji. Astaroti akanyanyuka na kisha kwenda kwenye kiti chake kwa ghadhabu. Akamnyoshia mkono wake Zombo na kuanza kummiliki kwa kumfanya vile ambavyo alikuwa anataka yeye. Akaunyanyua juu ule mkono wake. Zombo pale chini naye akanyanyuka na kisha kubaki hewani akiwa ananing'inia tu. Astaroti akafanya kama vile anarusha kitu fulani kizito. Ndipo Zombo akajikuta akiwa anarushwa hewani na kwenda kujibamiza kwenye ile bomba la chuma lilokuwa amefungwa hapo awali. Kabla hajadondoka chini, akajishtukia akiwa ananyanyuliwa juu juu na kwenda kubamizwa kwenye kile kisima cha mauaji. Napo kabla hata hajasikiliza vizuri maumivu yale aliyokuwa anayapata, akanyakuliwa na kisha kwenda kutupa kwenye ardhi yenye mchanga wa moto katika eneo hilo. Akaanza kuburuzwa. Aliburuzwa mpaka Astaroti aliporidhika, akamwacha na kisha kurejea kwenye kiti chake. Haya, muue. Akatoa amri hiyo huku akiwa anajiweka sawa sawa pale kwenye kiti. Kiongozi aliyekuwa anahusika na idara hiyo hakuchelewa. Baada ya amri hiyo tu akamkokota na kisha kumtupia ndani ya kile kisima ama shimo alilokuwa amedumbukizwa Zena pale awali. Akatoa amri ambayo ilikuwa imetiwa na jiwe lililokuwa likining'inia hewani, likashuka ndani ya shimo hilo. Damu zikaruka na kuarukia kila aliyekuwa karibu na eneo hilo, na zingine zilienda mbali zaidi na kutua katika paji la uso la Astaroti. Astaroti akanyanyua mkono wake na kisha kutua kwenye paji lake la uso. Akazichota zile damu kwa kutumia vidole vyake na kisha kuzipeleka mdomoni. Beni aliyekuwa akishuhudia tukio hilo, uvumilivu ulianza kumshinda. Hasira zikamba katika mwili wake. Akajikuta akiwa anaacha kelele huku akiwa anajaribu kujifungua pale ambapo alikuwa amefungwa. Alikuwa anajibadilisha kila umbo lililokuwa alikuwa anajibadilisha na kuonekana katika kila umbo lililokuwa likiashiria hasira zake wakati akiwa anaendelea kuhangaika kujitoa mahala pale. Ghafla akafanikiwa kujiondoa katika eneo hilo. Alikuwa si Beni aliyekuwa anaonekana katika umbo la mwanaume mzuri aliyekuwa anapendeza. Alikuwa na muonekano mbaya na wa kuogopesha sana. Sauti za kuunguruma kama simba zilifuatia wakati akiwa amesimama kujiandaa kwa mapambano. Ndipo wanajeshi wa kijini wakamvamia ili kumtuliza. Haikuwa bahati kwao, kwa sababu tayari Beni alikuwa na nguvu ambazo hakuna hata mmoja angeweza kummiliki. Na ikumbuke kwamba alikuwa ameshatengenezewa vyema kukabiliana na wanadamu pamoja na majini wenzake. Basi kila aliyekuwa anakuja, mauti ndiyo yaliyokuwa ni mshahara wake. Alifanikiwa kuwaondosha wanajeshi wote wa kijini. Akaangaza macho yake alipokuwa ameketi Astaroti pamoja na majini yake yenye uongozi. Akaanza kuzipiga hatua kwake na unguruma kama simba kuelekea kule ambapo alikuwa amekaa Astaroti. Wakati akiwa anatembea huku uso wake akiwa ameuelekeza sehemu moja tu ambayo alikuwa ameketi Astaroti. Ghafla akastukia akiwa amepewa pigo moja kali kutokea ubavuni wake lililompeleka mpaka chini. Akiwa pale chini akanyanyua uso wake kutazama ni nani aliyekuwa amethubutu kufanya hatari ile kwa kugusa mwili wake. Ndipo alipokutana uso kwa uso na yule jini aliyekuwa na wadudu akiwa wanambaa katika mwili wake. Wakati wale majini waliokuja kushuhudia hukumu za majini wenzao pamoja na binadamu walikuwa wamebaki tu pembeni wakiwa wanashuhudia mpambano huo. Beni akasimama mzima mzima, lakini kabla hajafanya lolote akashtukia tena pigo lililotua kifuani mwake na kumrusha mbali zaidi ya pale ambapo alikuwepo. Astaroti alifurahia sana mara baada ya pigo hilo, na kabla ya Beni hajaamua afanye kitu gani, akashtukia akiwa anarukiwa na kukandamizwa kifuani kwa mguu. Beni akajitahidi sana kukaza pumzi kupambana na mguu ule uliopo kifuani mwake usiendelee kutoa maumivu. Hatimaye alifanikiwa kumrusha juu yule jini mwenye wadudu na kudondokea pembeni yake. Alipotaka kunyanyuka tena tayari Beni alikuwa ameshamfikia. Akampatia pigo moja takatifu lililomrudisha tena chini. Beni akamfuata. Alipomfikia akaunyosha mkono wake juu. Ghafla jamvia lenye kumeremeta likatokea katikati ya mkono wa Beni. Yaani mkono ulibadilika na kwa jamvia. Akalishindilia lile jamvia kwa nguvu kifuani mwa yule jini na kuanza kumrarua kuelekea chini. No. No. Astaroti akaitoa sauti ile iliyokuwa imetoka kwa uchungu sana mara baada ya kuona mlinzi wake mkubwa akifanywa ukatili kiasi kile. Akaruka hewani kama upepo na mara tu akawa ameshafika pale ambapo Beni alikuwepo. Akajifyatua na kuwa kiumbe mkubwa wa ajabu ambapo viumbe wote walikuwepo mahali pale. Alikuwa anaona kama sisimizi tu. Justin aliyekuwa anatazama tu hatima ya mpambano ule, aliyatoa macho yake huku mapigo ya moyo wake akienda mbio sana. Akamnyanyua Beni kama karatasi na kisha kumrusha juu.
Kabla hajatua chini akakutana na kifuti cha Astaroth na kujigonga katika mgongo wake. Beni akaachia yowe la uchungu sana, na hata kabla hajasikilizia maumivu hayo akanyakuliwa juu na kurushwa kama mwanasesere. Astaroth akamsogeza karibu kabisa na uso wake. Beni, umekitafuta kifo chako mwenyewe ili hali kulikuwa na kazi kubwa sana ambayo nilikuwa nimekuandalia. Hakika sitoweza kabisa kukuacha salama. Hasira zangu ambazo sijawahi kabisa kuzionyesha hakika leo utazipata. Alizungumza vile huku akiwa anamshika barabara Beni na kisha kumvunja. Akamvunja kiuno na kumtenganisha pande mbili. Upande wa kichwa na kifua vikawa katika mkono wake wa kuume, na upande wa miguu pamoja na kiuno vikawa katika mkono wake wa kushoto. Beni aliachia yowe la uchungu sana lililodumu kwa takriban dakika 5. Alikuwa anatapatapa tu kabla ya baadaye kunyamaza na ukimya ukatawala. Kila jini aliyekuwa mahali pale alibaki kimya tu akiwa anaomba kimoyomoyo adhabu yao iishie kwa Beni, maana kama angeliamua hilo wala asingeshindwa. Ndani ya sekunde moja tu, kutokana na uwezo wake wa nguvu alizonazo, wote wangekuwa wameshaisha. Astaroth ili kuonyesha kwamba alikuwa amekasirishwa sana, akachukua vile vipande vilivyomo mkononi mwake na kisha kuviingiza kinywani mwake, akavitafuna kama vile alikuwa anatafuna biskuti tu. Na baada ya zoezi hilo akarejea katika umbo lake la awali na kuketi kwenye kiti chake. Yeyote atakayeleta ushenzi ndani ya utawala wangu sitaweza kumvumilia hata kidogo. Haya, adhabu iendelee. Wakati wanaohusika na afya wamchukuze msaidizi wangu kwa ajili ya kupata matibabu. Hilo likatekelezeka kwa yule jini mwenye wadudu kutolewa katika eneo hilo upesi upesi, na kilikuwa ni kitendo cha sekunde moja tu. Jini aliyekuwa anahusika na kuita majina yao waliokuwa wanatakiwa kuadhibiwa akapanda jukwani na kuiandaa ile karatasi tayari kwa kusoma jina la aliyekuwa anafuata. Wote waliobakia pale sasa walikuwa ni binadamu. Hofu ilitanda sana kwa kila mmoja akiwa anasubiria kuona hatima yake. Aisha alikuwa ameinamisha uso wake chini. Alikuwa anajua pengine kumwangalia aliyekuwa akiita majina hayo ndio kutampatia nafasi ya kumchagua, na kumbe alikuwa amejidanganya. Akabaki mapigo ya moyo wake akienda mbio kiasi cha kujaza hofu iliyokuwa katika moyo wake. Hofu hiyo iliendelea tu kulichafua tumbo lake. Justin naye akanyanyua uso wake na kutazama upande alioko Aisha ambaye alikuwa ametenganishwa na Ruben. E Mungu wangu, nifanye kitu gani mimi niweze kupata damu ya huyo binti? Naomba nisaidie. Justin alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini huku kifua chake kikiwa kinapanda juu na kushuka chini kwa kasi kutokana na hofu aliyokuwa nayo. Na hata kipindi ule jini akiwa anazungumza pale mbele, yeye hata hakuweza kabisa kusikia. Mawazo na fikira zake zilikuwa ni juu ya kupata kile ambacho alikuwa ameelekezwa na Zena. Nitamfikiaje? Akajikuta akiwa anajiuliza swali ambalo jawabu lake lilikuwa ni la kukatisha tamaa. Ghafla akasikia jina lake lilikuwa limeitwa na jini yule aliyekuwa anahusika kuita majina pasipo kuelewa awali kulikuwa kumezungumzwa kitu gani. Justin. Mapigo ya moyo wake akaongezeka kasi mara baada ya kusikia jina lake lilikuwa limetajwa, lakini akaongezeka kasi zaidi mara baada ya kuona majini wawili wakija kwa kasi upande wake. Akajaribu kujifungua pale alipokuwa amefungwa angalau atoke ili akimbie, lakini hiyo ilikuwa ni ndoto ya mchana kweupe. Hakuweza kabisa kujifungua. Wale majini wakamfikia. Jamani, naomba niacheni, msiniue. Mama yangu atabaki mkiwa. Mimi ndiye mtegemezi wake niliyebaki. Mama yangu ataishije jamani? Naomba tafadhali msiniue. Sikuwa na lengo lolote la kuja huku, lakini nililazimishwa tu nije. Naomba mnisamehe sana. Nisameheni. Nisameheni jamani. Justin alikuwa anapiga kelele hizo akiwa analia huku akiwa anatapatapa kurusha miguu yake huko na kule ili wasimkamate. Walimfika na kisha wakaanza kumfungulia. Nye jamani, si watani. Si watani kweli mie jamani. Oneni hata miguu yangu ina vidonda. Mimi ni mlemavu jamani. Justin alikuwa anaendelea tu kuzungumza huku akiwa analia. Kilio kile na maneno yake yaliongeza uchungu sana kwa Aisha. Akajikuta naye akiwa anaanza kulia tu. Wale majini walikuwa tayari wameshamfungulia Justin. Wakati majini wale wakizipiga hatua wakiwa na Justin waliyemuweka katikati pasipo kumfunga kamba yoyote.
Justin akawachoropoka kwa kasi ya ajabu na akakimbilia alipokuwa amefungwa Aisha. Akajitupa chini ya miguu yake na kisha kuiwaisha mikono yake kwenye mapaja ya Aisha. Na hata majini yale yenye hasira za kukimbiwa walipomtoa mahali pale, ilikuwa tayari mikono yake ilishatapakaa damu ya Aisha iliyokuwa haijaganda vizuri. Wakaanza kumpa kichapo kwa kumrusha huku na kule kwa kumgobadia mithili ya mpira wa kona. Na wakati huo wote Justin akiwa anapokea kipigo hicho, alikuwa anajitahidi sana kuficha viganja vya mikono yake ili kusudi zile damu ambazo zilikuwa viganjani zisiweze kupotea. Majini yale mara baada ya kuhakikisha kipigo alichompatia Justin kimemkolea barabara, wakamkimbiza mkoko mkoko mpaka pale ambapo alikuwa amekaa Astaroth. Wakampikisha magoti mbele ya Astaroth aliyekuwa amekunja uso wake kwa jazba. Na wakati ule wote Justin alikuwa akaiba na tu mikono yake kwa nyuma, na huku viganja vyake alikuwa amevikunja kwa kuvifumbia vidole vyake kwa ndani. Astaroth akamtazama Justin kwa umakini kabla ya kuanza kumzungumzisha. Ulitaka kukimbia adhabu zangu? Kuna aliyewahi kufanya hivyo katika kumbukumbu zako? Astaroth akamaliza na kicheko huku akiwa anaangalizia uso wake juu. Aliposhusha chini akatoka na amri, mpelekeni kwenye kisima cha mauti. Justin alishtuka sana mara baada ya kusikia vile, na alikuwa anatafakari ni kwa namna gani angeweza kumrabisha damu ile ili hali kati yao kulikuwa na umbali, na tayari jini wa mauti alikuwa ameshamfikia. Na kabla ya kumshika Justin akazungumza, samahani mkuu, kuna kitu nilikuwa nahitaji nikwambie. Justin akapaza sauti yake kuzungumza vile. Astaroth akashangaa sana kuona vile, akamtazama kwa uso uliojaa mshangao sana. Unataka uniambie kitu gani? Ni siri kidogo mkuu, hata wafuasi wako hawapaswi kujua. Ni swala la kuhusu utawala wako. Astaroth akakanisha kwa muda macho yake mara baada ya kuyatua kichwani mwa Justini. Akaanza kujaribu kuyasoma mawazo yake ili aone ni kitu gani kilichokuwa katika mpango wa akilini mwake. Hakufanikiwa kuona chochote kile. Akashangaa. Akajaribu tena, napo ikawa ni vile vile. Ndipo akatoa amri, mwacheni aje. Justin aliyafumbua macho yake aliyokuwa ameyafumba awali akiwa anasubiria amri ya Astaroth, huku akiwa anazishusha pumzi zake kwa nguvu sana. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ya mbinu aliyokuwa ameelekezwa na Zena Kureshi. Alielekezwa kwamba atakapomwona jini yoyote akiwa amegandisha uso wake kichwani mwake, basi afumbe macho yake, maana atakuwa anamsoma anawaza kitu gani na alikuwa anawaza nini kabla ya kumfikia. Hivyo kufumba kwake macho kunamsaidia jini kutoweza kujua mawazo ambayo yuko nayo. Basi Justin alitumia mbinu hiyo. Alipomwona Astaroth amegandisha macho yake kwake, alikuwa anajua fika ni kitu gani cha kufanya. Akayafumba macho yake, na ndio maana Astaroth hakuweza kabisa kusoma chochote kilichokuwa kikiwazwa na Justin. Justin akaanza kusipiga hatua kusogelea kule ambako alikuwa amekaa Astaroth, na huku alikuwa anaendelea tu kumuomba muumba wake kwa kuyafumba sambamba na kuyafumbua macho yake. Alifanya vile ili kusudi hata pale Astaroth atakapoamua kuyasoma tena mawazo yake ashindwe. Alivikunjua viganja vya mikono yake, lakini alikuwa makini. Alivikunjua viganja vya mikono yake, lakini alikuwa makini sana kuzilinda damu hizo zisifutike. Alifanikiwa kufika alipokuwa ameketi Astaroth, akasimama mbele yake. Astaroth akayagandisha macho yake akiwa anamtazama Justin kwa mashaka. Ehe, unasemaje? Astaroth aliuliza vile kibabe, bado macho yake aliyokuwa ameyagandisha tu pale ambapo alikuwa amesimama Justin. Justin hapo ndipo alipoweza kuishuhudia kwa ukaribu sura ya Astaroth iliyokuwa ikitisha mno, na pengine angekutana nayo duniani angezimia na asingeamka mpaka pale baragumu litakapopulizwa. Justin akaacha kutetemeka. Usiogope, niambie. Astaroth alizungumza vile huku akiwa anaishusha sauti yake. Naomba nikwambie sikioni, maana sihitaji yoyote mwingine asikie. Hata hapo naweza kuzungumza tu, hakuna yote atakayesikia. Mimi ndio mwenye amri kwamba fulani asikie ama fulani asisikie. Kwa hivyo kuwa huru tu. Justin akazishusha pumzi zake kwa nguvu huku akiwa anainamisha tu kichwa chake chini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda.